Ni matumaini yangu kuwa umzima wa buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa mtaa wa Mbezi Juu Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na ofisi ya serikali ya mtaa wameomba msaada wa ngazi za juu serikalini kuingilia kati suala la wachimbaji wa mchanga katika mto wa Mbezi ambao umeendelea kuleta athari kwao bila suluhu ya kudumu ya kuondoa kero hiyo. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema kuwa pamoja na jitihada nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya kuelezea tatizo hilo, lakini bado tatizo hilo linaonekana kukithiri, huku kukiwa na matukio ya vitisho kwa wanaofuatilia kuondolewa kwa kero hiyo.
Kwa hiyo imefikia hatua sasa wajumbe wa serikali wanatekwa na tayari wameshatupigia mahesabu kwamba nyinyi mkituletea tutakuja kuichoma hata hiyo ofisi yenu. Sisi tunapata riziki hapa, kwa nini mnatukataza? Na watu wa ngazi za juu wanakubaliana na hilo swala. Kwa nini nyinyi serikali ya mtaa mnataka kutukataza tusichote mchanga? Kwa hiyo hatima yetu ni mbaya sana kuhusu mchanga.
Sasa sisi wananchi kama wananchi, mimi nikitoka nikienda kuwakataza, wale hawawezi kukubaliana na mimi, wataanza kunifanya kitu kibaya, labda kunipiga na yale machepe yao au kitu chochote ambacho najua wenyewe watafikiria wataweza kunifanya. Lakini serikali kama serikali naona ikisimama itaweza kufanya nini? Itaweza kufanikisha ile jambo, kwa sababu wale ni wananchi na wananchi sisi tunaongozwa na serikali, unaona. Kwa hiyo serikali ikiamka ikitoa mwamko wao na wakishirikiana na mapolisi na nani, wale wataacha.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jijini Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Bagamoyo eneo la Mbezi Bondeni wamezitaka mamlaka zinazohusika na suala la usalama barabarani kutafuta ufumbuzi wa tatizo la ajali ya watu kugongwa na magari pindi wanapovuka barabara. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema kuwa bado wameendelea kushuhudia vifo vingi vitokanavyo na ajali za barabarani, hasa waenda kwa miguu kugongwa na magari katika eneo hilo.
Kwa hiyo vile vibao havisaidii kitu chochote. Cha msingi hapo kinachotakiwa ni matuta, au yale matuta makubwa ya kuruka hivi, au yale ya rasta yale ya bumps yanafanya yale yanapunguza, yanasaidia kupunguza gari mwendo, unaona. Kwa hiyo kama yatawekwa matuta ya aina hiyo itasaidia kupunguza ajali, ingawa ukiweka yale matuta makubwa yanakuwa yanasababisha foleni, lakini yale ya rasta yale yanasaidia kabisa kupunguza, kama sio kuondoa ajali kabisa. Maana hapa watu wengi wanagongwa, wanafunzi, watu wazima.
Kwa sababu tushaye kuandamana wananchi kama wananchi pamoja na sisi bodaboda, lakini work done ilikuwa zero, hatukuweza kusikilizwa, watu wamelala barabarani, lakini hakuna matokeo. Matokeo yake tu amekuja kutuwekea mabango na mabango hajasaidia kitu mpaka sasa hivi watu wanaendelea kugongwa. Lakini sisi ambacho tulikuwa tunaomba serikali kama serikali itusaidie, waweke matuta angalau hata mawili, moja juu na lingine hapa katikati.
Hapa cha muhimu bora waweke daraja la juu, watu wanapita juu, gari linakuwa linapita chini. Ina maana wewe sasa ukipita chini tena, wakati ukisheria inasema unatakiwa upite juu huku, sasa inakuwa sio.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wanaokwenda kufanya matayarisho ya maonesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba jijini Dar es Salaam wamelalamikia utaratibu unaotumika katika malipo ambao unawataka wao kulipa kiingilio hata kabla ya kuanza kwa maonesho yoyote katika viwanja hivyo. Wakiongea na Kurasa katika viwanja vya Sabasaba vilivyoko barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, wamesema kuwa utaratibu huo ni moja ya suala linalosababisha maonesho hayo kupoteza mvuto kadri miaka inavyozidi kuendelea.
Tayari nimeshalipia gharama zote. Sasa itakuwaje tena niingie hapo tena nilipe shilingi 2000 kwa gharama zipi tena, na wakati najua maonyesho Sabasaba sio kwamba yanaanza leo. Sasa sijui kama taratibu zimebadilika.
Uko ndani pengine unaenda kufaidika nini na hicho ambacho umekilipia geti?
Mimi sikioni sana sana, nakwenda kuzunguka tu kule ndani. Kuna kitu nafaidika zaidi ya hicho? Na kwa nini nilipe mara mbili? Na maana kwamba nimeshalipa gharama za msimu, si ndio? Sasa inakuwaje tena nije hapa tena nilipe tena 2000 za nini? Sasa unategemea siku zijazo mtu atakuja kulipa aje kufanya nini?
Utaratibu huu sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu maonyesho hayajaanza. Labda mpaka tarehe 28 tunaposikia kwamba rais anaweza akaja kufungua tarehe 28, hapo huenda labda ndo angeanza kutoa hivi vitambulisho au kutuchaji pesa. Lakini cha ajabu anatuchaji pesa kabla ya maonyesho.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika Lemenge yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika, Noah Laltaika.
Kurasa.